Na vile mama zetu wanavyofanya kuchukua fundo la nguo kama kanga, akaifunga hela fedha kwamba zisitoke zisipotee, ile inaitwa rabt. Kwa hivyo maana rabatna, tulizuia ile imani iendelee kuwepo katika nyoyo zao. Warabatna ala qulubihim, tukawatia nguvu katika nyoyo zao, kwa maana ya kwamba tulizifunga zile nyoyo zao, kufuru isiingie na imani isitoke. Kwa hivyo hapakuwa na nafasi tena ya ukafiri kuingia wala imani kutoka. Ndiyo maana warabatna ala qulubihim. Na hili neno tulilisoma katika surati Al-Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat litubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, kwamba mama yake Musa baada ya kumtupa Musa katika mto ule akiwa katika sanduku, ile roho ya mama, yale mapenzi na huruma ya mama, alitaka kudhihirisha na kutamka kwamba mwanangu huyo, na hasa ilipokuwa dada yake anafuatiliza nyuma, ikaonekana kwamba anaishia katika mikono ya Firaun. Kwa hivyo mama Musa akaona hofu sana iliyotaka kumpelekea atamke kusema kwamba ni mwanangu huyo, mtoto wangu. Mwenyezi Mungu anasema laula an rabatna ala qalbiha, alikaribia kutamka lau kama si kumtia nguvu moyo wake, kuufunga usitamke na kusema. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wazidnahum huda, tukawaongezea uongofu. Haikutosha tu hilo, warabatna, na tukawatia nguvu, kwa maana ya kwamba la kufra yadkhul wala imana yakhruj, hakuna ukafiri utakaoingia tena wala imani haitotoka. Kwa hivyo pamefungiwa ile imani, imani yao ikawa madhubuti kwa sababu walitaka imani. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, mwenye kutaka akhira akaiendea mwendo wake, Mwenyezi Mungu anampatia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema warabatna ala qulubihim, na tukazitia nguvu nyoyo zao, idh qamu, pindi waliposimama, faqalu, wakasema hivi, rabbuna rabbu samawati wal ard, Mola wetu mlezi ni yule Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Sasa hili neno idh qamu, pindi waliposimama, mufassiruna wametoa tafsiri ndefu sana kwamba ni kisimamo gani hiki. Je, maana yake ni kwamba waliposimama na kukimbia mji huku akisema rabbuna rabbu samawati wal ard? Hiyo ni moja katika maana zinazosema kwamba walisimama wakaamua sasa wakimbie mji ule, lakini walipoondoka shiari yao, kauli yao, slogan yao ilikuwa ni hiyo, rabbuna rabbu samawati wal ard, Mola wetu mlezi ni mlezi wa mbingu na ardhi, kinyume na itikadi ya jamii nzima ambayo ilikuwa ikiamini shirki. Kwa hivyo kusimama huku ni kule kusimama na kukimbia, maanake kuukimbia mji. Lakini kauli yenye nguvu na ambayo inafasiriwa na maneno kabla yake, warabatna ala qulubihim, na tukawatia nguvu katika nyoyo zao, maana yake idhqamu, waliposimama katika hadhara ya watu na mbele ya mfalme bila hofu yoyote ile. Kwa hivyo hapa ndipo panapoonyesha tafsiri ya warabatna, tukatia nguvu nyoyo zao. Vipi? Walikuwa mashujaa waliosimama mbele ya umma na mbele vile vile ya mfalme, na kama wanavyosema baadhi ya mufassirina kama Al-Qurtubi na vile vile Sheikh Makarim Shirazi katika tafsiri zao kwamba hawakuwa watu wadogo, walikuwa ni watu wenye heshima katika jamii ile. Wengine wanasema walikuwa ni mawaziri vile vile, walikuwa na vyeo katika ufalme ule. Sasa maana ya kusimama hapa ni kule kutangaza imani yao mbele ya umma bila kuhofia.
Idh qamu faqalu, pindi waliposimama wakasema mbele yao, rabbuna rabbu samawati wal ard, nyie mnawaabudu miungu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu wa kweli ni yule mlezi wa mbingu na ardhi, aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo walionyesha ile imani yao mbele ya umma. Kisha wakasema lan nad'u min dunihi ilaha, hatutomuomba. Neno nad'u kwa maana ya kumuita, nad'u kwa maana na'budu, hatutomwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwingine yeyote. Na hii ndiyo maana ya baadhi ya mufassirina kusema kuwa wameitwa vijana kwa sababu ya nguvu hizi, nguvu za kiimani, ushujaa huu wa kusema, ushujaa huu aliokuwa nao Ibrahimu alayhi salam na mitume wengine wote, kusimama mbele ya watu ambao si wa tauhidi na kutangaza tauhidi. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu wote kazi yao kubwa ilikuwa ni nini? Ni kutangaza tauhidi, kwa sababu mengine yote yanayofuata ni matokeo ya tauhidi. Yaani vingine vyote vitakavyofuata, swala, zaka, hija na mengine yote ni matokeo ya tauhidi. Kwa hivyo kazi ya mitume wote ilikuwa ni kutangaza tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa wameitangaza wazi kama alivyotangaza Musa alayhi salamu wazi, wale wachawi wakakiri mbele ya Firauna kwamba hawamwamini ila Mungu wa Musa na Harun. Kwa hivyo wakasema lan nad'u min dunihi ilahan, hatutomuomba hatutomuita asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, Mungu mwingine yoyote yule. Laqad qulna idhan shatata, ikiwa tutamuomba Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu basi tutakuwa tumesema maneno yaliyovuka mipaka. Kwa hiyo waliamini kwamba kuamini Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni kuvuka mipaka. Sasa tangazo hili liliwafanya wawe katika hatari ya maisha yao. Kwa hivyo ilikuwa lazima wauawe au wapigwe mawe kama ambavyo Qur'ani inaonyesha katika aya zijazo. Kwa hiyo ilikuwa tayari wamo hatarini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya hapo wakasema hivi kuambizana wenyewe, haulai qaumuna, hawa watu wetu hawa, yani ule umma wao, jamii yao, haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu wamejifanyia miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumbe basi tatizo kubwa la Ashabil Kahfi na watu wao ilikuwa ni aqida, aqida ya tauhidi na aqida ya shirki. Na mapambano yalikuwa baina ya mwenye kutangaza tauhidi na umma mkubwa unaotangaza shirki, na hawakumruhusu yule mwenye kutangaza tauhidi. Kwa hivyo wanasema hawa watu wetu wamejifanyia asiyekuwa Mwenyezi Mungu miungu. Laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, kwa nini wasilete kwa itikadi hiyo hoja za wazi? Kwa hivyo mijadala ilikuwepo, lakini katika hiyo mijadala hawa wenye shirki walikuwa hawaleti hoja za wazi. Kwa hivyo hawa ashabi kahfi katika mazungumzo yao walikuwa wakisema laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, kwa nini hawaleti hoja za wazi kuthibitisha kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja? Kwa hivyo inaonyesha kwamba demokrasia haikuwepo. Miungu ni wengi, uamini kama hutaki utaadhibiwa. Ama masala ya hoja, kila mmoja alete hoja zake, mlango huo ulikuwa haujafunguliwa. Kwa hivyo ndio wanasema kwa mshangao, kwa nini wasilete hoja za wazi kwamba kuna miungu zaidi ya mmoja kwa sababu hii na hii na hii na hii. Na Qur'ani inatufunza kwamba mushrikuna katika historia hoja yao kubwa ilikuwa ni kwamba sisi tumewakuta wazee wetu, hivi ndivyo tulivyozoea, hii ndio mila yetu na desturi yetu.
Miaka nenda rudi tunaishi hivi hivi. Kwa hivyo wewe umetuletea jambo jipya, na hiyo si hoja. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzoni akasema hawa hawana ilmu wala wazee wao vile vile hawana ilmu. Kwa hivyo hawana hoja iliyojengeka katika misingi ya kielimu. Kwa hivyo anasema hivi, laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, kwa nini hawaleti hoja ya wazi? Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, basi ni nani atakayekuwa ni dhalim zaidi kuliko yule aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Kwa hivyo kusema kwamba Mungu anamshirika ni kumzulia uongo, na hutokuwa hakuna dhalim kama mtu anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Na shirki imeitwa katika Qur'ani kwamba ndiyo dhulma kubwa kuliko zote. Na tulisema kwamba kwa sababu kama kuna shirki hakuna uhai tena, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna maisha haya tuliokuwa nayo. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyothibitisha katika Qur'an, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, lau pangekuwa na miungu baina ya mbingu na ardhi isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mbingu na ardhi vingeharibika vyote, visingesimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mjadala wao ulikuwa laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, kwamba kwa nini hawaleti hoja za wazi? Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema wa idh i'tazaltumuhum wama ya'budun. Haya ni mazungumzo sasa yaliyojiri baina ya ashabi al-kahfi wenyewe. Idh i'tazaltumuhum wama ya'budun illa Allah, ikiwa mtawaepuka hawa wanaoabudu ibada za shirki, ikiwa mtawaepuka na wanavyoviabudu. Haya ni maneno yaliyojiri baina yao. Ikiwa mtawaepuka na vile wanavyoviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, fa'u ila al-kahfi, basi kimbilieni katika pango. Kwa hivyo haya ni mashauri baina yao kwamba bwana, kilichobaki sisi ni kukimbia mji, lakini ikiwa tutaukimbia huu mji twende wapi? Kwa hivyo Mungu anasema maneno yaliyojiri baina yao yalikuwa ni haya: wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah, ikiwa mtawaepuka na wanavyoviabudu visipokuwa Allah Mwenyezi Mungu, fa'u ila al-kahfi, basi kimbilieni katika pango. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, atakutawanyieni Mwenyezi Mungu katika rehema zake. Kule katika pango hakuna chochote kitakachoweza kusimamisha maisha yenu, hakuna chakula, hakuna kitu cha kunywa, lakini kimbilieni kule. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Mola wenu mlezi atakuenezeni rehema zake. Kwa maana ya kwamba ni watu waliotawakkal kwa Mwenyezi Mungu, hawakujua kwamba kule wanapokwenda watakula nini, wataishi vipi, lakini matumaini makubwa waliokuwa nayo kwa Mungu ndiyo waliowafanya wakimbilie pale. Ndio yale tuliyosema siku zile katika darasa zilizopita kwamba kadri ya imani ya watu wenye imani kubwa ni kujenga matumaini kwa Mwenyezi Mungu kiasi hiki, kwa sababu Musa alayhi salam alipokimbia na wachawi wale wote wakiwa ni wafuasi wake, walipokaribia sasa, kilichokuwepo mbele ni maji, hakuna pa kwenda. Musa mwenyewe alikuwa hajui kitakachotokea, na wale watu wa Musa wakasema inna lamudrakun, tutakamatwa sasa, tutafikiwa, jamaa wanakuja nyuma, inna lamudrakun. Musa alisemaje? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, kamwe haitakuwa hivyo, mimi niko pamoja na Mola wangu mlezi, ataniongoza tu. Kwa hiyo matumaini ya namna hiyo yanahitajia imani ya hali ya juu. Kwa hivyo sisi katika matatizo yetu mengi hufikia mahala tukaona milango yote imefungwa, haitupitikii kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufungua mlango, na kweli hafungui wote.
Kwa sababu hatuna imani na Mwenyezi Mungu kubwa kiasi hicho. Kwa hivyo hawa waliokuwa na imani kubwa mara nyingi wanakwenda mahala mbele ni kiza, hakuna mwanga wowote ule, lakini imani yao kwa Mwenyezi Mungu inawatuma kwamba Mwenyezi Mungu atatoa mwongozo wake, atafungua mlango wake. Kwa hiyo Musa aliwaambia kalla, kamwe haitokuwa hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdini. Vipi hajui, lakini anaamini kwamba Mungu hawezi kumwacha. Sasa hiyo imani Mungu alimpa uwezo na akamwambia apige kwa fimbo yake katika maji, njia ikapatikana. Haya hakuyajua kabla ya hapo, hakuyajua. Na hawa ashabil kahfi wanakimbia nje ya mji, wanakwenda wapi? Kwenye pango. Hakuna maduka, hakuna kisima, hakuna mahitaji yoyote. Lakini maneno yao baina yao wanasema yanshur lakum rabbukum min rahmati, wanasema Mola wenu atakuenezeni rehema zake, lazima atafungua mlango wake. Sasa wewe tizama matatizo yanayokabili na milango yote imefungwa. Kama utamweka Mwenyezi Mungu kwa imani thabiti, atafungua mlango usiojua. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni imani ya mtu. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyoshauriana mahala pa kukimbilia na wataishi vipi. Vipi wataishi? Walimwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakasema yanshur lakum rabbukum min rahmatih, atakuenezeni Mola wenu rehema zake. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na atakutengenezeni katika jambo lenu yenye kuwafaa. Yani katika jambo lenu hili la kiimani mnakimbia kwa ajili ya kulinda imani yenu, atakufanyieni mambo yenye kuwafaa. Mwenyezi Mungu aliwafanyia nini? Waliishi vipi? Walikaa kwa usalama vipi? Hiyo ni istijaba ya dua yao. Kwa hiyo kweli walipata lile walilotarajia na hawakupata tabu yoyote katika kulala kwao. Na tukasema katika darsa ya jana kwamba Mwenyezi Mungu aliposema fadharabna ala adhanihim, tukayaziba masikio yao, ilikuwa ni katika rahma ya Mwenyezi Mungu kuleta utulivu. Na utaona hata Waislamu waliposhindwa katika vita vya Uhud, wakauawa, Hamza akauawa, Mtume akavunjwa meno yake, maswahaba wakukimbia wakakimbia, wakubaki wakabaki, hali ikawa ni ya huzuni kubwa. Mwenyezi Mungu aliondosha vipi ile huzuni? Qur'ani inasema kwamba aliwaletea usingizi, wakapitiwa na usingizi, hata walipoamka wakajikuta kidogo wamechangamka, ile huzuni imepotea. Kwa hivyo kule kulala ilikuwa ni rehma katika rehma za Mwenyezi Mungu alizowapatia, kwa sababu anapolala mtu hana mawazo tena, hana kero, hana wasiwasi na yule anayehofia kwamba atamdhuru. Kwa hivyo kule kulala ni kupumzika. Kwa mtu mwenye mawazo mengi yanamkera kukosa usingizi, na anapokwenda hospitalini anapewa dawa za usingizi, angalau kulala ni kupumzika. Kwa hivyo anaweza kurudisha afya yake vizuri, kwa sababu hana nafasi tena ya kufikiria sana yale mawazo yakamkera yakadhuru afya yake. Kwa hivyo ile ilikuwa ni rahma kwanza, lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema wayuhayyi lakum, ni maneno yao haya, matumaini yao, wayuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na Mwenyezi Mungu atakutengenezeni katika jambo lenu hili yenye kuwafaa. Sasa Mwenyezi Mungu tabia yake katika kueleza visa, anaeleza kwa uslubi mukhtasar. Hakuna maelezo ya kwamba wakaondoka muda fulani na wakafika muda fulani na mbwa wao wakakutana naye mahali fulani, kwa sababu kuna maelezo mengine. Jana tulieleza kuhusu yule mbwa. Kuna wanaosema kwamba ni mbwa walikutana naye njiani tu, si mbwa wao, bali aliwafuata. Lakini wengine wanasema ni mbwa wao, na wao kila wakimfukuza, kwa sababu waliona ni kero, yule mbwa ni kero, anaweza kufichua siri akiweka. Kila wakimfukuza alikuwa mbwa yule haondoki, anakwenda nao. Ukisoma katika tafsiri al-Qurtubi kuna maneno yanayoashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alimpa yule mbwa uwezo wa kusema na kuwaambia, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu kabla yenu, kwa hivyo msinirejeshe mimi. Qurtubi ananukuu maneno kama hayo. Kwa hivyo baada ya kuona muujiza ule wa mbwa na kuwaambia kwamba yeye kamwamini Mungu kabla yao, wakamwacha. Ili mradi katika mambo ya kihistoria huwa kuna kila nyingi za namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu sasa anatupa hali yao ndani ya pango ilikuwaje. Washaingia kwenye pango, wako ndani ya pango, bila shaka walikuwa wamechoka. Fadarabna ala adhanihim, Mungu akawalaza. Sasa Mwenyezi Mungu anasema watara shamsa, na utaliona jua, idha talaat, linapochomoza, tazawaru an kahfihim dhata al-yamin, jua linapochomoza huwa linapinduka upande wa kulia, kwa maana ya kwamba haliwapigi moja kwa moja. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalinda na mwanga wa jua kuwafesi moja kwa moja. Kwa hivyo lile jua kwa tabia yake lilikuwa likimulika mahala pale, lakini utaliona jua kwa wakati huo linapochomoza linapinduka upande wa kulia, maanake linawaacha wao, haliwafesi moja kwa moja. Wa idha gharabat taqriduhum dhata shimali, na linapokuchwa vile vile linakaa mbali na wao upande wa kushoto, kwa maana ya kwamba linawatenga vile vile, haliwapigi moja kwa moja. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wahum fi fajwatin min, na wao wakiwa katikati katika uwazi wa pango. Fajwatin minhu, wao wakiwa katika uwazi ule yanayokwenda kombo. Kwa hivyo hidaya yake ndiyo hidaya ya kweli. Waman yudlil, na yule anayemwacha apotee. Kwa hivyo yudlil hapa si kwa maana anampoteza, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampotezi mtu, bali humwachia apotee kwa sababu yeye mwenyewe kakhiari kupotea. Kwa hivyo yule anayeachiwa kuwa apotee, falan tajida lahu waliyan murshida, hutompata mlinzi atakayemuongoza. Yani yule atakayemlinda na kumuongoza asiyekuwa Mungu hutompata. Kwa hivyo hidaya ya kweli ni hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema watahsabuhum aiqadan, ukiwatizama utadhani wako macho. Yani lau kama ungeingia ukawaona, kwa sababu historia inatuonyesha kwamba hakuna aliyeingia akawakuta katika hali ile, hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka sitara, aliweka kifuniko, alizuia kuwa waonekane. Na moja katika maelezo tuliyoeleza kwa mujibu wa Al-Qurtubi kutoka kwa Ibn Abbas katika darasa ya jana, kwamba yule mfalme alifika mpaka katika mlango wa pango, lakini Mwenyezi Mungu akamtia pazia la macho, hakuweza kuwaona. Ili mradi hakuna uthibitisho wala maelezo ya kwamba kuna ambaye aliwahi kuwakuta katika usingizi wao. Lakini Mungu anasema lau kama ungewakuta wewe katika usingizi wao, anasema watahsabuhum aiqadhan, utawadhania kuwa wako macho, wahum ruqudun, ili hali wamelala. Sasa mmoja katika mufassirina anasema kwa nini wadhanie hivyo? Anasema ile hali yao waliokuwa nao ni watu waliolala, lakini macho yako wazi, yani yale macho hayakufungwa bali yako wazi kana kwamba wanaona, lakini hawaoni chochote kwa sababu wako usingizini, na mtu anapokuwa katika usingizi haoni. Kwa hivyo ni hali ya kulala, lakini inatisha kidogo, au ni hali ambayo ukimuona utadhani yuko macho, lakini ukweli ni kwamba amelala. Kwa hivyo watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, ukiwaona utadhania kwamba wako macho, lakini ukweli halisi wamelala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema Wanuqallibuhum dhata al-yamin, na tunawapindua kulia, wa dhata shimali, na kushoto. Yani hawakuwa wamelala kwa namna moja tu, kama ambavyo mtu akiwa amelala kuna wakati anageuka kulia kushoto. Mwenyezi Mungu anasema wanuqallibuhum dhata al-yamin, tunawapindua kulia, wa dhata shimal, na kushoto. Sheikh Sha'rawi anasema kwamba lau kama wangelala upande mmoja tu, ndo yale matatizo tunayoyasikia leo hii ya mtu mgonjwa aliyelala kitandani muda mrefu hawezi kugeuka, anapatwa na kitu kinachoitwa qurhatul firashi, yani anaoza upande, anapatwa na vijidudu, anaweza kuoza. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapindua kulia kushoto, kulia kushoto kwa muda wote waliokuwa katika pango lile. Haya ndiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasili, na mbwa wao kanyoosha miguu yake ya mbele katika kizingiti cha lile pango. Kwa hivyo na yule mbwa yuko kama mlinzi vile, kakunja miguu yake na yeye vile vile kapatwa na ule usingizi. Kwa hiyo pamoja na mbwa alikuwepo pale. Allahu a'lam siri ya mbwa huyu. Lakini Zamakhshari ndo ana maneno yake ambayo ni katika mashairi, mwishowe anasema faza kalbu ashabil kahfi bihubbihim fa kaifa ashqa bihubbi ali nabii. Zamakhshari ni mufassir katika mufassirina wa Ahlus Sunna. Ana maneno maarufu mashairi, mwishowe anasema hivi: faza kalbu ashabi kahfin bihubbihim, amefuzu mbwa wa ashabi kahfi kwa kule kuwapenda tu. Fa kaifa ashqa bihubbi ali nabii, vipi
Allahumma salli ala Muhammad wa
vipi mimi nitapata hasara kwa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume? Kwa hivyo hatujui siri ya Mwenyezi Mungu kwa huyu mbwa, na kwamba kuna ulazima gani mbwa wafate, kwa nini iwe katika hali kama hiyo, Allahu a'lam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema law ittala'ta alaihim, lau ungewaona, lau ungewatokea, law ittala'ta alaihim, maana hakuna aliyewatokea. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara, ungewakimbia. Wala mulita minhum ru'ba, na ungejawa kutokana nao hofu. Kwa hivyo lau ungeingia ukawaona, ungeingiwa na hofu na ungekimbia. Kwa hivyo hawakuwa katika hali ya kawaida, wamelala lakini macho yako wazi, hawataharrak, macho yako wazi, na mbwa yuko katika hali ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasifu hali yao ambayo anaijua yeye peke yake, kwa sababu hakuna aliyeingia akawakuta kule. Anasema ungekimbia na ungeingiwa na hofu, lakini Mwenyezi Mungu aliwaweka katika hali hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kisha anasema wakadhalika ba'athnahum, kwa namna hiyo hiyo tukawazindua. Baadha tulisema tukawafufua, lakini neno hili limetumika kwa sababu ya muda waliolala unafanana na kifo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema tukawafufua, kwa maana tukawazindua. Liyatasaalu bainahum, ili waulizane baina yao. Na tulisema jana kwamba kwa sababu suala la muda wa kulala kwao ni moja katika malengo ya Mwenyezi Mungu. Yaani moja katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni ule muda waliolala ili ufahamike baina ya watu na uwe ni muujiza. Wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu kama tutakavyoona, kwanza anaweza kufufua, anaweza kumfufua mtu baada ya kufa, hata kama mtu yule hakufa vile vile akilala usingizi ambao unafanana na kufa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, kwa namna hiyo tukawazindua ili waulizane baina yao. Qala qailun minhum, akasema msemaji mmoja katika wao, kam labithtu, hivi bwana mmekaa siku gani, siku ngapi?
Labithtum ni kukaa, lakini kwa maana ya kwamba huku kulala kwetu kumechukua muda gani? Kam labithtum, ni muda gani tumekaa sisi katika pango hili? Qalu, wale waliobaki wakajibu, labithna yawman au ba'dha yawmin, tumelala siku moja nzima au sehemu katika siku. Na tulisema jana kwamba muonekano wao haukuonyesha ishara yoyote ile ya kwamba walilala muda mrefu hapo. La, kama ungeona mvi zimekuwa nyingi, wamekuwa wazee, wasingejibu majibu haya. Kwa hivyo ina maana kwamba hali yao ilikuwa vile vile kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaingiza katika pango. Na ndio tukasema katika aya hii tuna haja ya kufahamu kisa cha yule nabii katika Bani Israili Uzair, kwa sababu kuna ikhtilafu, lakini baadhi wanasema kwamba kisa kile cha kufa miaka 100 kisha kufufuliwa kilikuwa kinamhusu Nabii Uzair. Na Uzair ni yule ambaye Mayahudi walisema kwamba ni mtoto wa Mungu, Uzair. Sasa katika Suratul Baqara tunakisoma kila siku kisa hiki, lakini tujaribu kuoanisha hapa ili tuweze kuelewa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzair alikuwa katika safari yake, anakwenda wapi? Allahu a'lam, Qur'ani haielezei, lakini Qur'ani inasema au kalladhi marra ala qaryati, au ni kama yule ambaye, mfano wa yule ambaye marra ala qaryatin, alipita katika mji, wahiya khawiyatun ala urushiha, mji ule ukiwa ni gofu, kuta zake zimeshaanguka, paa zake zimeshaanguka, wale walioishi katika mji ule tayari wamekufa siku nyingi. Kwa hivyo ni mji tu umebaki ni historia. Kwa hivyo Uzair alayhi salam alipopita pale alikuwa na punda, yuko na safari ndefu, ana punda, ana maji yake, ana chakula chake, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alipopita pale akashangazwa sana na mji ule, akautizama, unaonyesha watu waliishi hapa, panaonekana kuna makaburi, watu wamekwisha. Kwa mshangao akasema hivi, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Mungu vipi atafufua mji huu na watu wake baada ya kufa? Ule mshangao wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka amfundishe kivitendo kwamba Mungu atafufuaje. Kwa hivyo Mungu anasema fa amatahu Allahu mi'ata ami, pale pale baada ya kuuliza swali hilo Mungu akamfisha miaka 100. Kwa hivyo akafa na akabaki miaka 100 amekufa. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Sasa la ajabu ni kwamba baada ya kufufuliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuuliza. Hawa ashabil kahfi waliulizana wenyewe kwa wenyewe, lakini hapa Mungu ndiye aliyemuuliza. Alimuuliza, kam labithta, umekaa muda gani wewe? Majibu yake yalikuwa sawa sawa na majibu ya ashabil kahfi, akasema labithtu yawman au ba'dha yawmin, mimi nimekaa siku moja nzima au sehemu katika siku. Tunaweza tukadhani ni wale mabwana wa kuchekesha na nini, si ndio? Lakini zamani mtu aliyependeza anavaa namna hiyo, nywele nyingi, shati linabana dogo, na shati lenyewe vile vile mikono mifupi, suruali inabana juu, halafu mifuko ni ya kuingiza namna hii, si kwa pembeni, halafu huku chini imeachia sana, na viatu vile vile soli ni kubwa sana. Sasa ndo haya anasema Sheikh Makarim Ash-Shirazi kwamba yale mavazi yake tu. Sasa huyo ni miaka 40 tu iliyopita, sijui ni 40 30 iliyopita, hawa miaka 300. Kwa hivyo zile nguo zake tu ni kichekesho kwanza. Kwa hivyo alipotoka yeye anashangaa, mabadiliko yanakwenda kwa kasi. Kwa hivyo anasema Sheikh, Laqad dakhala almadinata walakinahu faghara fahu min shiddati taajjub, aliingia katika mji lakini akipanua mdomo wake kwa mshangao. Kila akitizama pale palikuwa kina fulani pale, mbona sipo? Kwa hivyo anaushangaa ule mji ulipokuwa. Fashiklu al-aam lilbinai qad taghayyara, muundo wa majengo ushabadilika. Kitizama majengo sio vile tena. Hindamu aljamii wa libasuhum gharibun alayhi, mavazi ya watu namna walivyovaa ni tofauti, anayashangaa. Kila akitizama wamevaa mavazi ya sampuli tofauti, bila shaka na wao wanamshangaa, ametoka wapi bwana? Kisha anasema almalabis min tirazin jadid, mavazi ni modeli mpya, hajawahi kuiona. Anasema kharaibul amsi tahawalat ila qusur, pori za zamani zimekuwa ni majengo ya kisasa mazuri, maeneo akijua ni pori tu. Wa qusuru al-ams tahawalat ila kharaib, lakini pale penye majengo yale ya zamani pamebaki magofu. Kwa hiyo kila akitizama yeye anashangaa, mambo yamebadilika. Na ndo tunasema leo hii unaweza ukaimagine kwa kufikiria tu wewe hadithi ya simu tu. Kila siku kuna mabadiliko. Leo hii kila mtu hapa asilimia kubwa ana simu mfukoni, na wengine hata simu moja, wana mbili tatu, anatembea na simu yake mahali popote, wanawasiliana. Zamani mwenye simu ni mtu mmoja, tena ya kuzungusha tu, na ukipiga ukizungusha lazima iende kwanza posta, kisha baadaye ndio awasiliane na watu kule, kisha unabaki tu unasubiri, baadaye unaambia haya, zungumza. Na haya yalikuwa ni maendeleo tayari, na ni zamani ya juzi tu. Zamani kwa umri tu mdogo wa kwetu, hiyo sinema inaitwa sinema, vijana wanaifuata mbali, sijui kwa harusi kule usiku wanaenda wanakaa wanaangalia sinema. Kama ni katika majumba ya sinema pale, siku ya sikukuu lazima wiki nzima ukanunue tiketi. Na kuna jamaa pale vile vile wanauza kwa bei ya juu, wananunua nyingi kisha wanangojea siku zikikaribia wanakuuzia kwa bei ya juu. Lakini leo hii mtu wa kawaida tu ana TV nyumbani, wala si ufahari kuwa na TV, si utajiri. Kwa hivyo tizama mabadiliko yanapotokea. Sasa hawa miaka 300 anatumwa, alichobeba mfukoni nini? Hela za miaka 300 iliyopita, anakwenda nazo akanunue chakula. Kwa hivyo anasema laqad dhanna lahdhata wahidatan annahu la yazalu naiman. Sheikh Makarim Shirazi anasema alipokuwa akiona yale mandhari alihisi kwamba bado amelala anaota. Anasema mimi naota bado niko usingizini, si kwamba nimeamka ninachokiona ni kweli, bali ninaota. Wa anna ma yushahiduhu laysa siwa ahlam, kwamba kila anachokiona ni ndoto tu wala si ukweli. Kisha anasema haraka ainai ila annahu iltafata ila ma yara, akitingisha macho yake nini, ana ni kweli mbona mimi naona namna hiyo? Anaona ni ainul haqiqa, ni ukweli japokuwa ni ajabu. Wa innahu la yazalu ya'taqidu bi anna nawmahum fil ghari kana liyawmin au ba'da yawm. Anashangaa, lakini sisi tumelala siku moja au nusu siku tu, kitu gani kimetokea? Falimadha hadha al-ikhtilaf, anajiuliza kwa nini tofauti hii? Wa kaifa tammat kullu hadhihi at-taghyirat al-kabira wal-wasi'a fi dharfi yawmin wahid, mabadiliko haya yametokeaje siku moja? Kwa hiyo akaendelea kujiuliza, anasema lakini wa min janibin akhar, kwa upande mwingine, kana mandharuhu huwa ajiban linnas wa ghairu ma'rufi. Kwa upande mwingine vile vile watu wakimtizama wanamshangaa, wanamuona si mtu wa kawaida, mtu wa ajabu. Kavaa vipi? Staili yake ikoje? Pengine nywele zake zina muundo gani? Kwa hivyo na watu pia wakimshangaa, anasema mavazi yake, lakini na maneno yake, kwa sababu lugha Kama wanavyosema watu wanaosoma lugha, lugha inakuwa kama ambavyo lugha inakufa vile vile. Kwa hivyo ile lugha ya zamani kama ni Kiswahili cha zamani cha wazee, sio Kiswahili cha sasa. Kwa hivyo mzee akifufuliwa leo hii katika mji wa Pwani mathalan, sababu huku kwetu miaka 100 Kiswahili hakipo. Kama ni mzee wa Pwani kwenye Kiswahili chenyewe wa miaka 100 iliyopita, akija leo hii akizungumza, hatoeleweka katika baadhi ya maneno, na yeye vile vile hatoelewa watu wa sasa hivi katika baadhi ya maneno. Se lugha kila siku inakuwa. Atasikia maneno kama utapeli wala lahoi yamezaliwa, hayakuwepo. Kwa hivyo atabaki akisikiliza, haelewi maana yake, na kila siku lugha inakuwa. Kwa hivyo katika lugha vile vile kidogo wanaona kama vile kuna kutokuelewana sana, japokuwa ni watu wa mji mmoja, wana asili moja, wana lugha moja. Kwa hivyo kila kitu kilikuwa ni cha ajabu. Kwa hivyo Sheikh anasema inawezekana kabisa kwamba mandhari hii iliwashangaza watu, wakawa taratibu wanakusanyika kusanyika kumtizama yule bwana. Anasema mshangao wake uliishia wapi? Laqad intaha ajabuhu indama madda yadahu ila jaybihi liyusaddida mablagha at-ta'ami alladhi ishtarahu. Sasa mshangao wake uliishia pale alipoingiza mkono wake mfukoni akatoa fedha ili alipe kile chakula alichonunua. Akitoa ile hela na yule mwenye kuuza akitizama hela anaishangaa,
Hela gani?
ni hela ya mfalme wa zamani anajulikana na ina picha yake Daqianus. Sasa pale ndio mwanzo wa kuanza kujua kwamba hawa ni watu wa sampuli gani. Kwa hivyo shekhe anasema falbai waqa nadharahu ala qit'ati nuqud, yule muuzaji akatizama ile hela, tarjiu ila 300 sana, inarudi tangu miaka takriban 300. Waqad yakunu ismu Daqianus al-Malik al-Jabbar maktuban alayhi, anasema inaonyesha kwamba jina la yule mfalme wa miaka hiyo vile vile limeandikwa katika ile hela. Kwa hivyo yule muuzaji anaishangaa ni hela ya zamani. Sasa hivi sisi tuna hela za zamani zinauzwa, lakini zamani yenyewe ni ya juzi tu, si ndio? Wangapi wameona tena ile senti 10 ile yenye maua maua? Senti 5 sasa hivi ukitafuta huwezi kuipata, senti 20 huwezi kuipata, na ilikuwa ni hela kubwa, unakwenda Ijumaa unapewa senti 5 ya kutoa sadaka msikitini. Sasa ni juzi tu, lakini hawa miaka 300. Sasa alipoona ile, sasa watu wanaanza kurudisha kumbukumbu nyuma juu ya masimulizi waliyopokea kizazi hadi kizazi. Ndugu zangu, naona tukomee hapa inshallah. Katika darasa yetu ijayo tutaendelea. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Naam bwana, kama kuna maswali katika haya. Naam.
Naam. Shekhe, mimi nilikuwa na swali la kuuliza, nilikuwa nauliza juu ya binadamu.
Naam.